Bongo Trendy TV.
Yes, of course, I hope uko poa, uko poa kabisa. Mimi naitwa Kasamal na hii ni Bongo 20 TV bwana. Leo niko na exclusive interview na Papa Mafido, and of course kitambo kidogo hatujapiga story, kulikuwa kuna mambo mengi kidogo hapa kati, and of course tunafahamu kwamba katika maisha kuna mbanga nyingi sana. Kuna wale wana ambao ukiwa nao anakuunga mkono katika jambo fulani, ukiamini kwamba ni mwana ambaye anakusupport, lakini ukiondoka tu basi mwana anakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuwa kigeogeo na kusambaza maneno yako pengine ambayo ulikuwa umeshare naye. Sasa leo niko na Papa Mafido, karibu tu enjoy naye. Neno sacrifice ni neno zuri sana katika maisha, kujitoa ama kujitoa muhanga. Kumekuwa kuna hii staili kwamba mahusiano ni kusacrifice, mahusiano ni maumivu, mahusiano ni kushare kila kitu each other, ni kumsupport mwenzako. Neno sacrifice, kuna haja kweli katika mahusiano, especially mtoto wa kiume kusacrifice kwa mwanamke wake?
Unajua maumivu sio kujitolea. Maumivu yanatokanaga baada ya upendo kuwa haupo. Yaani unapoanza kuongelea jambo la upendo, hauongelei jambo lolote ambalo lina huzuni au lina maumivu au linalohusiana na jambo lolote la kuumizana. Ila tu sasa baada ya ule upendo ukishaondoka ndio maumivu yanakuja. Oh, sikuniambie tukimpenda mwanamke unampenda ili umie, au ukimpenda mwanamke unampenda eti uwe kichaa ili uchizike. No. Unampenda mwanamke ili ufurahi. Ule ni upendo ambao Mungu ameubless, ambao hauhusiani na jambo lolote ile ambalo linahusiana na maumivu. Maumivu sasa ni pale yanatokea baada ya nyinyi wawili kutokuwa sawa. Umenielewa? Na kuwa kwamba mmeenda tofauti, ndio maumivu yanakuja. Kwa hiyo maumivu ni kama ni kihatarishi cha mapenzi, umeona? Lakini kwenye kujitoa, kujitoa ni jambo kubwa. Huwezi kumpenda mtu bila kujitoa hata siku moja, kwa sababu unapompenda mtu sio kwamba anakuwa ni mzuri kuliko watu wengine, au sio kwamba yeye anakuwa labda ni bora kuliko watu wengine, ila ni choice yako, unaamua bana, nampenda huyu ndo namfanya bora. Unaweza kuta kuna mtu unaishi naye ni mzuri kuliko yule, ni bora kuliko yule, lakini yeye ana ubora kuliko unayempenda. Kwa hiyo kujitoa kwa mtu ni sometimes huwaga ni bahati. Sio kila mtu anaweza kujitoa kwake na sio kila mtu anaweza kujitoa kwako. Unajua kila kitu huwaga kina muda na kina wakati wake. Na kuna vitu ambavyo vipo kwa sababu ya kuishi na kuna vitu vipo kwa sababu ya, unaelewa, kama watu wanaofanya kiki, wale wanafanya kiki kwa sababu ili wahiti, wakishahit wanaendelea na mambo mengine. Alafu kuna kitu inaitwa endelevu. Yaani kitu chochote ambacho kinafanyika ni endelevu, huo ni upendo. Lakini ukiwa unafanya jambo ili upate kitu fulani, na maana huo haiwezi kuwa upendo, kwa sababu unajua upendo una gharama nyingi sana.
How hizo gharama ni zipi katika upendo?
Ndio kama hivyo kujitoa. Kujitoa na kuwa na imani na mtu. Yaani ili kitendo cha kuwa na imani na mtu, yani hata kukutana na mtu mzuri kuliko yeye, yani unaamini hamna. Huyu unayempenda mimi ndo mzuri, hata kama uko vipi, hata kukutana na mwingine. Kwa hiyo hizo ndo gharama za upendo yani. Unaelewa? Ya. Lakini hizo nyingine huwa ni material tu, sijui magari, sijui nini. Hizo waga hazihusiani na mapenzi. Hizo zinahusiana na maisha yetu. Kila mtu anaishi ana feel. Hakuna mtu ambaye feel maisha mazuri ambaye yuko duniani. Hata kiwete ana feel kutembea. Yaani anaona kwa mimi nimezaliwa kiwete lakini na feel. Lakini mapenzi bana ni imani na upendo. Hivyo vitu vingine ni material tu, something ambayo zimetengenezwa. Hivi vitu ambavyo vinaongea tu thamani ya upendo. Unajua ni kama vile unapolima shamba. Sio kwamba usipoweka mbolea hakitaota. Kitaota, lakini kitaota kwa majanga mengi, kitaota mara kimekauka, kimefanya. Lakini unapotia mbolea ndio kitu kinazidi kuimarisha ile mimea ambayo umeipanda wewe. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa tu ni kama vile vinathaminisha tu upendo. Yeah.
Kama zawadi vile ni kama mbolea katika mahusiano, zawadi, caring ya nini?
Yaani hizo ni kama mbolea tu. Yeah. Ni kama rangi kwenye nyumba, inapendezesha nyumba inakuwa nzuri, lakini sio kwamba tukijenga nyumba ambayo ukipaka rangi itaonekana nzuri. Lazima nyumba yenyewe pia iwe nzuri. Yeah.
Nafikiri sababu gani inasababisha mwanamke kuangalia upande wa pili ama mwanaume kuangalia upande wa pili? Let's say mimi bado nampenda mpenzi wangu, lakini nafikiri kuna kitu yeye hana kinanifanya mimi nitafute upande wa pili ambapo kila kitu kipo, lakini bado sina mapenzi na ule mtu wangu.
Unajua mwanamke anapozaliwa anazaliwa akiwa plain, tofauti na mwanaume.
How?
Yaani mwanamke akizaliwa anazaliwaga plain. Ndio maana asilimia wanawake wengi hawana vipaji, wenye vipaji ni wachache. Umeelewa? Lakini wanaume wengi wana vipaji. Kwa hiyo mwanamke anapozaliwa plain, ile plain inamfanya anakuwa anaingiza material mengi ambayo anakutana nayo. Sasa unakuta kwenye maisha mwanamke, unajua hata chanzo cha kamari ni mwanamke. Chanzo cha hii kamari. Kwa hiyo mwanamke yaani maisha ya mwanamke anakuwa ni kama vile anaotea. Mwanamke hakikulia kwenye mazingira ya wanawake ambao wanajiuza, naye lazima atajiuza, hata kuepa.
Mwanamke akikulia kwenye mazingira ya kanisa atakuwa ni mtu wa mcha Mungu, hata kwepa. Mwanamke akikulia kwenye mazingira ya pombe atakunywa pombe. Lakini mwanaume anaweza kukulia mazingira ya pombe na asinywe pombe. Mwanaume anaweza kukulia mazingira mabaya mno lakini yeye asiwe mbaya. Kwa hiyo wanawake wenyewe wanakuwa kutokana na malezi, kutokana na jamii. Na ndio maana kuna watu wanatoka vijijini wakija mjini wanabadilika kwa sababu wamekuja mjini wameadapt zile tabia za mjini. Umenielewa? Anataka hichi, anaona rafiki yake anaishi naye anataka kuwa nacho. Ndio maana kwenye mafanikio wanawake hawapo. Huwezi ukasema mwanamke ana uwezo wa kuwa tajiri, anaweza kuwa rich. Hawezi kuwa rich mwanamke hata siku moja. Mwanamke ni mtu ambaye atakaa, ata give up, atapita. Ndio maana mwanamke ana heshima. Heshima mwanamke ni mama, ni kuitwa mama tu. Heshima mwanamke ni kuthaminiwa pale anapokuwa mama na kwenye familia. Lakini ukitoa tofauti na familia, asilimia mingi ya wanawake huwa hawako sahihi kwa sababu ya malezi wanaokutana nao. Ndio maana unaambiwa ukipata mtoto wa kike inabidi umuombe Mungu, na ukipata mtoto wa kiume pia inabidi umuombe Mungu.
Unaweza kuenjoy maumivu ya mahusiano?
Mimi nilivogo bana, huwaga sitakage problem. Yaani mimi mtu mnaogopa sana matatizo ya kwenye madogo madogo. Problem ni kitu ambacho siruhusu. Yaani mimi ndio maana nakuwaga ni muoga mahusiano. Yaani mimi sio kila mwanamke naweza kuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu mimi ni muoga. Yaani naogopa, yaani mimi naogopa sana kumkabidhi mtu moyo wangu. Yaani ni mtu ambaye ni muoga. Yaani nisikuficha, yaani mimi kumpenda mtu bana, da, sijui nikwambie vipi maniga. Ila nikimpenda mtu nampenda kweli. Naweza kumpenda mtu milele.
Huwezi kucheat.
Ya, siwezi. Yaani mimi nikimpenda mtu naamini sasa, kwa nini nijidanganye wakati maisha ni haya haya? Kwa nini nijidanganye? Kwa nini nijiektie wakati maisha kila siku yanaenda? Eti kwa nini mimi nijiektie wakati maisha yako kwa ajili yetu? Umenielewa hicho kitu eh? Ya, kwa hiyo mimi waga na siamini kwanza kwenye swala eti la kwamba naweza eti nikawa na mwanamke alafu nikacheat. Why? Kwa nini? Wakati mimi niko real na maisha yangu.
Ili swala la kuenjoy maumivu, nataka speak about kuenjoy maumivu. Unaambiwa kwamba ukimpenda mtu hata kama anakuumiza, we just enjoy maumivu. Kuna siku pengine ataona thamani ya au ataheshimu upendo wako ambao kila siku unazidi kumuonesha. Do you believe kweli kuna haja ya kuenjoy maumivu mtu anapokuwa anakuumiza, kuonyesha kwamba wewe ni wa muhimu kwangu, lakini still bado unampenda? Kuna haja ya kuenjoy maumivu hayo?
Unajua huo hicho kitu tunakitaga tu ni ulimbukeni wa mapenzi. Sababu kama mtu anaweza kukuumiza na maana hakuhitaji. Kwa hiyo inabidi move on, yani uondoke. Sababu dunia ni pana. Umenielewa? Dunia ni pana. Kwa nini ukubali kuumizwa na mtu ambaye una uwezo wa kumove na ukaenda na ukapata mwingine? Kwa hiyo maumivu ni ulimbukeni tu wa kwenye mahusiano. Yaani sio vitu vya kukaa chini, na ndio maana mimi nakubali sana dini zetu hizi. Haziruhusu hivyo vitu. Unaruhusiwa kuoa na unaruhusiwa pia ukiona uendane na huyo mwanamke unamwacha. Yaani inaruhusu kabisa, kwa sababu ingekuwa kweli maumivu kuvumiliana ni jambo la msingi la, yaani kwamba unicheat afu nikuvumilie, basi hata dini zisingekuwa na hiyo category ya kwamba lazima umwache, kwa sababu hiyo ni option imewekwa kabisa, iko kwenye dini zote kwamba unapomwoa mwanamke ukiona uendani naye unaruhusiwa kumwacha na kuoa mwingine, kwamba hairuhusiwi hicho kitu. Kwa hiyo mambo ya mahusiano sijui kuvumiliana, huo ni ulimbukeni tu. Sana sana wanao vijana.
Rudia, umesema?
Ndio swala hilo wanalo vijana tu ndio wanalimbukeni, sijui wa wewe eti mwanamke kanicheat eti nimsamehe, huo siwezi. Tu kama mimi maniga siwezi fanya hiyo.
Fanya ujinga huo.
Siwezi maniga. Kwa dunia ni kubwa mno. Ni kubwa. Ni pana.
Okay, sawa. Kuna hii verse ya nyimbo imekuwa kama ni national anthem katika mahusiano. Ukinicheat na kucheat tit for tat. Let's say mpenzi wangu amenicheat, ni ruksa mimi kumcheat, ni sahihi unafikiri kumcheat na mimi nimlipizie, nimpige tukio?
Hizo akili za kitoto. Ukiwa mtoto ndio unaweza kufanya vitu kama hivyo. Mimi ukinicheat sina kuacha. Yaani kwa nini mimi eti nihangaike eti kukucheat? Na kudelete. Chukua chombo kingine ambacho kiko sahihi. Maisha yanaendelea.
Utaunganisha kwamba umepata mtu bora zaidi ya yule aliyopita.
Mtu bora ni mimi, hamnaga mwanamke bora. Mwanamke bora nampata kwangu mimi, mimi ndo nakuwa bora. Hamnaga mwanamke bora. Yaani kuna mwanamke atakuja kwenye maisha yangu awe bora kama mimi sio bora. Yeah. Na ndio maana babangu mzazi mwenyewe amemfanya mama yetu amekuwa bora. Lakini light isingekuwa baba yetu, mama yetu asingekuwa bora. Hata wewe hapo isingekuwa babako, mamako asingekuwa na ubora wote, kwa sababu turudi wale malaya wanaojiuza, wale makahaba wanaojiuza, wale wanawake wanaofanya, wale pia ni mama za watu. Lakini kwa sababu wao wametoka kwenye ubora wa kuwa mama, wameenda kwenye umalaya, ndio wanaonekana malaya. Lakini I swear brother, wale wanajiuza ili wakuze familia, wanaporudi kwenye familia zao wanarespektika. Lakini ukikutana naye kwenye umalaya unamuona huyu bitch tu.
Kwa hiyo ubora wa mtu unaanza na mtu mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kuja kwenye maisha yako akakufanya ukawa bora kama wewe sio bora.
Unaweza kumvumilia mwanamke unayempenda kwa baadhi ya vitu kwamba kwa sababu unampenda na anakupenda, lakini unahitaji kuwa na subira ili uweze kufanikisha baadhi ya vitu ndio uweze kuwa naye. Do you believe kweli kuna haja ya kumsubiri mwanamke unayempenda?
Kuna malengo na kuna uvumilivu. Uvumilivu ni zile ni kutegemea unavumilia kitu gani. Unaweza ukawa na mwanamke ambaye unaona tabia muendani kabisa, muendani tabia hivi na hivi. Yule haitakiwi, yule hapaswi kabisa kuvumiliwa. Yule anatakiwa deletiwe kwenye maisha. Yaani yule kwenye maisha inatakiwa asiwepo kabisa. Mtu inayotakiwa avumiliwe ni yule mtu ambaye anaonesha pia naye pia ana uvumilivu ndani yake. Umenielewa hicho kitu? Mwanamke ambaye unaona kabisa eti anatoka anaenda fanya hivi, no, huyo hahitaji uvumilivu. Watu wanavumiliana kwenye maisha kwamba bana, wewe ni kijana natakiwa upate mwanamke mwanze kwenye moja mpaka mfike kwenye 100, lakini sio eti kwamba eti nakaa na dem karudia saa 3 eti kwa sababu nampenda, eti kwamba eti nimvumilie. Umekuja saa 3, kesho naomba nisikuone kabisa. Haina haja kuwa na masaa ambayo haendi. Hata saa ukiwa na saa ambayo hauoni eleweki, ya nini uivae mkononi?
Ushawahi kuonga pesa yako ndefu shilingi ngapi?
Mimi huwaga siongi, ila huwaga namuingiza mtu kwenye matumizi yangu.
Wow.
Yaani kwamba mimi siongi. Ila mimi ni mtu ambaye naweza nikampigia mwanamke simu, halo, nataka tuongee video call. Una MB na kuwekea MB za 2000. Najua kabisa MB za 2000 ni masaa mawili. Najua naongea masaa mawili, 2000 yangu imeisha, maisha yanaendelea.
Ukimwonga mwanamke pesa ya vocha mpaka yani ile vocha iishe.
Yes, si nimempa ili tuongee. Sasa nimekupa ili tuongee. Wewe nataka niongee na mamangu. Nitakupa 500. Inatosha dakika 10 za. Yaani lazima tu na principle na life letu. Yaani wewe kwa nini ujektie mwanamke anakupigia simu, "Hello baby, naomba nitumie 5000 nijiunge bando." Jiunge bando la 5000 unafanya kazi gani? Wewe una shirika, wewe una kampuni, wewe una limited, wewe una vipi? Ukinipigia simu shida nini? Wewe na shida hapa nataka niongee na baba. Baba, vocha 500 ni kubwa, ni nyingi, ndio maana imewekwa, inauzwa kila siku. Kula jero. Kula zake cha jero hapo. Pigie dingi yako.
Wewe haungi mkono kwamba mwanamke ni lazima umhudumie ili mwanamke wako awe na muonekano mzuri?
Umhudumii, ila mwanamke unamuingiza kwenye maisha yako, unamhudumia kutokana na maisha yako. Umenielewa? Kumhudumia mwanamke ni kuforce. Lakini ukimuingiza kwenye maisha yako kwamba mwanamke utakubali kwamba mimi nikiwa na buku nitampa 500 au 300 au 200. Lakini kumhudumia inabidi uforce kwamba nimekutana na mwanamke anapenda baga. Alafu nakuta muuni kama mimi sijai kula baga mwaka. Kwa hiyo inabidi ni chekeche 19,000. 19,000 ile akale baga. Wakati mimi nishazoea labda nakulaga zangu hata buku mbili buku tatu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviji kabisa. Kwa hiyo kama yeye wanaume wengi hawaongi wanawake, wanaweka kwenye matumizi yao. Ndio maana kuna mfano mmoja huaga mimi napenda sana kuwatolea wanawake, nawaambia, angalia mwanaume akienda bar, anaweza kawa anakunywa pombe ya buku jero, lakini akakubali ku risk life, anamnunulia mwanamke pombe 10,000 mpaka laki kwa sababu anamhitaji. Lakini hutamuona mara tatu au mara nne na yule mwanamke tena, kwa sababu kashajua huyu sio chaguo langu. Chaguo langu mimi anakulaga chabuku jero fresh. Ndio maisha jinsi yalivyo. Yaani maisha yana complicate nyingi, ila watu ndio wana complicate life. Yaani maisha ni ukweli, ni truth. Yaani maisha hayadanganyi, ila watu ndio wanadanganya maisha bro. Yeah.
Okay, sawa. Neno wivu ni kama kidonda. Nafikiri kuna story ya kusikia kwamba binadamu wa kwanza alikufa kwa sababu ya wivu. I'm not sure ni story ambayo nilikuwa nimeandisiwa. Unafikiri wivu ni kidudu gani katika mahusiano? Maana wengi wanalia, wengi wanafariki, wengi wanavunja mahusiano kupitia mdudu wivu.
Unajua wivu ni setting ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi binadamu na wanyama na baadhi ya wanyama. Sasa ule wivu pia una sheria zake. Hauwezi ukamwekea wivu mwanamke ambao umiliki. Hilo ni kosa la jinai.
Hata your girlfriend.
Sasa mkataba, mtu ambao una mkataba naye, girlfriend nani? Girlfriend hafahamiki na mtu yote zaidi ya moyo wako. Hana mkataba wote na wewe, anaweza kesho akakwambia hakutaki. Huwezi kumlazimisha. Lakini ule mtu ambao una mkataba naye umemuoa, yani ana mkataba, ule ndo atakuwa umwekee wivu. Lakini usije ukaweka wivu, ni sawa sawa eti sasa hivi unachukua eti shamba la miwa unapanda karibia na shule, ndugu yangu. Utavuna mabua, utakuta mna kitu pale. Kwa hiyo wivu pia na wenyewe pia una sheria zake, una heshima zake. Weka wivu kwa mtu ambaye yuko sahihi kwako.
Lakini mtu ambaye yuko sahihi kwako sasa kwa sababu utajiumiza, utajikuta unapoteza muda mwingi. Yeah.
Una believe katika kipi hapa kwamba kuna muda lazima mchangamshane kwenye mahusiano, let's say vijizawadi, vijinini nini, vimbwembwe hivi, Papa Mafido ni muhimu sana katika mahusiano kumjulia julia hali tu mpenzi wako, t-shirt hivi nini anavyovipenda.
Zawadi ni choice ya kile kitu ambacho unamwona mwenzako anapenda, alafu unajua hana uwezo wa kukipata. Achana na hizi zawadi za kibongo za boxer, sijui visinglet. Hiyo ni kuchoshana akili. Alafu ni kudharauliana. Yaani wewe mimi siwezi eti nikawa eti unanipenda unaniletea boxer na singlet. Umeelewa? Zawadi believe, yani nioneshe yani kwamba kwa sababu zawadi unajua inatakiwa nipe zawadi idumu. Unielewa? Natakiwa nipe zawadi idumu hata kama ni ndogo. Lakini angalia kile kitu ambacho mimi na choice nacho. Wewe kuniambia na choice na boxer bana. Boxer ni jambo la lazima, ama nivae single ama nivae. Yaani ndio maana sometimes nasema gani mapenzi ya kibongo ni ya kimieusho mieusho tu yani. Yaani sio reality. Wazungu wanaonga maua. Umeona ile rose? Lile rose sio Ulaya tu. Wewe sasa hivi nikwambia kaniletee ua la rose unalipata wapi? Sasa hivi wewe nikakwambia nenda kaniletee ua la rose, sasa hivi tuna dakika 10 tunalihitaji. Wewe unalipata wapi lile ua? Alafu anaipewa rose sio kila mtu anapewa rose, mtu anayependa maua, anayependa harufu ya maua. Wewe nikikupa rose unatupa. Kuna mtu kimpa rose anaenda anatengenezea maji, inakaa muda mrefu. Umenielewa hicho kitu? Zawadi mpe kile kitu ambacho mtu anapenda. Lakini zawadi usimpe mtu eti kitu ambacho wewe ni easy tu, yani no brother. Zawadi sio hivyo. Ila unaweza kumpa mtu vitu ambavyo vimempungukia. Unaweza kumpa mtu vitu ambavyo labda yani kuna kumsaidia mtu na kuna kumpa mtu zawadi. Ukija ghetto kinikuta na boxer moja, umeamua kulia boxer ya pili, hapo ni sawa, lakini usihesabie ni zawadi. Wewe yani hapo ni kama tu anihesabia tu kama vile tumeamua tu kufanya nini? Umeona kwamba da Mnyamwezi bana, nimeenda ghetto kwake nimemkuta Mnyamwezi anavaa sana boxer moja nini, nimeamua na mimi nimchukulie boxer ya pili fresh tu yani Kinyamwezi, lakini sio zawadi. Kwa sababu hata mimi nikija kugundua kwamba kila nikikuita unanijaga na kichupi kimoja, taingia Kariakoo nitakulia dozen, lakini hiyo sio zawadi. No. Hao ni mahitaji ambayo tunasaidiana tu kama mahitaji mengine tu, lakini sio zawadi. Zawadi ni very expensive. Yani zawadi inatakiwa kumpe mtu kile kitu ambacho mtu ana feel. Ana feel yani kabisa ni kwamba hakikipoteza anaumia. Sasa wewe mimi nikipoteza box yako nitaumia hapa kati box hii. Box yako niumie brother.
Sawa. Yeah, kati ya harusi nzuri na ndoa nzuri kipi ni bora?
Ndoa ni mahusiano ya ndani. Harusi ni watu wanakutana, ndugu wa kule na ndugu wa huku wanakutana, wanafanya kile kitu. Kwa sababu harusi ni, yani maana halisi ya harusi ni kuwashirikisha ndugu wa huku na huku. Na harusi nzuri ni ile yenye mapambo, yenye vigelegele, yenye nderemo, watu wanakula pilau nini, watu wanashiba. Lakini tukija kwenye swala la ndoa ni jambo lingine hilo brother. Yaani sio kitu kidogo unapochukulia eti kama wewe tu umeamka asubuhi umeliuliza, ni jambo kubwa hilo ambalo la risk life la watu. Ndio maana ambao maisha ya ndoa mmeshaoana, yale maisha ya kule ndani mnaoishi. Lakini harusi brother, hata ukiwa una hela bro, ukiomba una Mama Samia sasa hivi mwenyewe ukimpigia simu nataka kuoa, yani naomba mchango, anakupa fresh. Fresh kwa sababu ni jambo ambalo so issue, so big deal.
Mbona vijana wengi kama wanatamani harusi hivi sio ndoa nzuri? Wanatamani kuwa na harusi nzuri, la wedding, magari, manini.
Hiyo ni kuonesha uwezo wao. Unajua vijana wengi sasa hivi wanapenda kuonesha uwezo kuliko kupambania uwezo. Yani wao wanapenda kuonesha uwezo kuliko kupambania. Unajua kupambania uwezo ni kupambana wewe na ndio maana unaambua usiseme una hela. Acha watu wakwambie una hela. Yaani ukisema una hela ina maana hauna hela. Lakini watu wakikwambia una hela, brother una hela. Yaani watu, wewe mtu akikufuata kwambia una pesa, una hela. Kwa sababu mpaka mtu anakuona una hela, viko viashiria vingi vya pesa. Lakini ukianza kutumia nguvu nyingi na hela, no brother. Acha hela iongee kwenye mambo yake.
Exclusive Bongo